Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi pamoja na huyu msanii wa kitambo sana.
Yep. Sawa sawa.
Twa nani huyu?
Anaitwa Pauline Zogo.
Pauline Zongo.
Hatari sana. Mambo yanabadilika.
Mambo yanabadilika bwana.
Mambo ya nyakati yanabadilika.
Bwana, madawa ya kulevya ni hatari.
Unga sio mzuri, japokuwa kuna wengine wanakataa, wanasema sometimes labda alikuwa anatumia magongo, vile vinywaji ambavyo ni vikali nini.
Sasa na nani yule aliyeimba kwenye Nitarejea.
Hawa.
Hawa yes. Walikuwa wanasema pia alikuwa na kunywa pombe kali hizi.
Hawa na yeye alikuwa anapiga mapombe ya kienyeji nini na kuvuta masigara, unajikuta mtu unajaribu.
Okay. Okay.
Lakini yote watu wanataka kujua chanzo ni nini mpaka ukaingia kule, wakati ulikuwa ni mtu mkubwa, ulikuwa na heshima yako mtaani wanakuheshimu. Sometimes ni zile msongo wa mawazo. Unajua unakumbuka hata kipindi kile Vanessa Mdee, inaonekana alikokuwa amefikia alikwenda kuwa hivyo kwa sababu anasema alikuwa ni mtu ambaye ana msongo wa mawazo, ni mtu ambaye alikuwa anaumia, yani alikuwa anateseka, lakini kwa watu anaonekana ni mtu ambaye ana furaha, lakini mwisho wa siku kumbe yeye ndio alikuwa anabaki na siri yake moyoni kwamba mimi aisee siko sawa. Ndio maana unamuona anakunywa pombe kali, kina Dudu Baya anasema kwamba Vanessa ifika point tunamkuta anakunywa pombe kali, anasema kwamba huyu mdada vipi huyu? Ana nini? Kumbe unakuta ni msongo wa mawazo. Mwisho wa siku mtu anajikuta anaangukia kwenye dimbwi kama hilo sasa la kwanza kufanya vitu vya ajabu ambavyo ni sio vizuri.
Da. E bwana, hebu tuangalie hapo video kwa ufupi.
Machozi yangu yote yanamalizika, nitalala na nani? Wewe unaenda, mie mpaka ni mawazo, mie mpaka ni kuwazawaza, wewe unaenda, unaenda, kama hii njia yako nenda, kama ni maisha yako fata, wewe lala, rela, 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 things that way, rela, rela.
Anatembea yani V8.
Kawaida.
Maisha yote haya. Usikonde mdogo wangu.
Wote tuzichezea hapo na zitakuja tu. Inshallah, hasa ukiwa una malengo yako, kuteleza sio kuanguka, au sio Pauline? Umeteleza, tunajikung'uta vumbi, tunasimama tena, au sio ndugu yangu? Maisha yanaendelea. Hamna kukata tamaa. Tuna marufuku kukata tamaa, au sio? Watakuona ukiwa Pauline mwingine kabisa. Mitihani kila mtu anaipitia.
Vipi, mmekubaliana na Pauline?
Tukutana.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia, aisee, hali yake mbaya.
Sio nzuri. Sio nzuri kiukweli. Lakini kwa ni mdada fulani na ana sauti moja makini sana kwa sababu kwa wale watu ambao wanafuatilia muziki toka zamani, mdada alikuwa anaimba vizuri sana.
Bwana, kwa sisi ambao ni ma legend tunaelewa. Kama huyu hapa anasema kwamba da, nikikumbuka zile show zake alifanyaga Ikulu kipindi cha Mkapa na Kikwete, da, siamini aisee. Ila da, kiukweli ujafa ujumbika, tuzidi kuombeana tu, bado ana muda wake, tutengeneze palipoharibika, na yeye akubali ameanguka, asaidiwe haraka, maana naamini atainuka tu one day. Ray C alipambana akaacha kabisa, na huwa anasimulia huyu pia anaweza kuacha. Anasema Ray C alikuwa hadi analala niko kwamba analala kwamba analala niko makabrini. Anasema kule na akina Chidi, but leo ameshinda vita, na huyu naamini one day ataacha tu kama atayakataa hayo madawa mwenyewe. Ila wazazi wanapitia magumu sana. Mwenyezi Mungu awape nguvu wazazi wetu. Anasema tunawaumizaga sana, sema hawana jinsi tu ya kutushirikisha, inabidi tu akalie kulia basi. So huyu hapa ameweza kukumbushia kwamba anakumbuka alivyokuwa anafanya show.
Ya kwamba uwezo wake alivyokuwa anaimba Ikulu, anaitwa anafanya nini, alafu mwisho wa siku leo hii anaonekana ni mtu Kabadilika ghafla, nikaonekana mtu wa ajabu sana.
Mange Kimambi akaja akasema kwamba wauza unga walaniwe. Pauline Zongo maskini, first lady wa East Africa, wa East Coast, anasema jamani, mtu amsaidie Pauline, mtu amsaidie Pauline.
Yeyote ajitokeze amsaidie. Kwa sababu mambo sio mambo, sio vizuri kiukweli. Na kwa watu wanaomfahamu ni kumuonea huruma sana. Na hilo kundi lao walikuwa na kina GK, walikuwa na kina AY, kina Mwana FA. Mimi naamini kabisa ni watu wazito kwa sasa hivi, ni watu ambao wana uwezo. Kwa hiyo kama kumshika mkono, unaweza kumshika akamsaidia, akatoka kwenye hilo janga na akawa mtu kwa kawaida kabisa, tofauti na sasa hivi alivyo hivyo.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo hata ndio maana hata yeye hapo hiyo video namwambia kwamba utarudi kuwa Pauline wa zamani, utarudi kuwa sawa kabisa, kwa hiyo hata usiwaze. Kwa hiyo huenda matumizi ya vitu vikali, pombe kali, nini, madawa manini hayo, unajua unakuwa na smoke hata marijuana, alafu mwisho wa siku inakuja inakuharibu hivyo, unakuja kuwa mtu wa ajabu sana.
Huyu anasema kwamba jamani, wimbo alioimba unaitwaje? Huyu anasema maji akishamwagika hayazoleki. Kwa sababu kwamba dana sauti nzuri, kwa sababu kwamba kweli kabisa. Anasema very bad influence. Anasema nani kasema hivyo? Kwa sababu kwamba anasemaje, binafsi nimehudhunika mno. Yani AY akamtagi pale AY, akamtagi RC, akamtagi Mwana FA. Fanyeni kitu jamani, alikuwa timu yenu huyu.
Okay.
AY, RC na Mwana FA.
Rahisi. Okay.
RC hapa akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba aliyemuunganisha kwa huyo pili ni mimi kupitia watu wangu wa karibu, na ameshafika soba tayari. Anasema muombeni akae sawa, maana siku zote Mungu husikia sala zetu kimya kimya. Anasema tumposti mtu, kwamba kumposti mtu tu akiwa kwenye hali hii pia sidhani kama ni sawa. Anasema mtazidi kumchanganya. Anasema ni hayo tu jamani. Huyu Resi baada ya kutajiwa na huyu Jasmine kwamba bwana msaidieni, Resi akasema ni mimi ndo nimeunganisha mpaka kufika huko soba.
Okay. Nimemuunganisha hadi kufika huko. Kwa hiyo manake msiwe na wasiwasi. Kwa hiyo maombi tu akae sawa na mambo yaache.
Cha msingi maombi.
Unajua ukiamua kweli ukatibiwa, ukakaa muda mrefu, kama ni madawa kweli, akikaa muda mrefu bila kuyapata akawa anatibiwa, mwisho wa siku anakaa sawa. Kwa sababu huo ni kama vile akipata steam anatafuta namna yote ya yani sehemu yote atapata tu yani.
Lakini kuna nilisikiaga sijui kwamba eti ukitaka kuacha madawa unakuwa unapunguza kiwango cha kuvuta, lakini huwezi ukakata.
Yani hapo sidhani kama unaweza, kwa sababu unajua wanachokifanyaga wale ni wanakutibu, wanakuchukua na kuweka sehemu ambapo kuyapata uyapati. Sasa wanachokifanya ni wanachukua dawa ya kuwa unatumia wewe kama tiba.
Okay.
Unapopata ile hamu ile unakuwa unatumia dawa ile, mwisho wa siku unazoea, yani kile kiu kikupanda unapewa dawa ambayo ni ya kukutibu.
Unakaa sawa. Okay.
Kwa hivyo hivyo mwisho wa siku utakuja unakaa fresh kabisa.
Unasema kwamba mimi umenigusa sana hapo kwa wazazi. Ni kweli wazazi waga wanaumia sana. Hakuna mzazi anayependa mwanae awe kwenye hali kama hiyo, hata hali yoyote ile. Anasema wanaumiaga sana wazazi siku zote. Mzazi anapenda siku zote amwone mwanae akipitia kwenye mafanikio mazuri na njia nzuri. Anasema ingekuwa wao ndo wapangaji na wagawa riziki. Anasema sijui kama kungekuwa kuna shida, ila Mungu wetu ndo anajua yote bwana.
Okay.
Kweli.
Wazazi, unajua wazazi sometimes wanapitia mambo mengi. Sasa mwanangu nimemzaa salama, lakini mwisho wa siku amekuja kuwa hivi, yani ila ndio hivyo, Mungu ndo anayejua kweli.
Sasa kwamba huyu ndo Paulina Zongo, Mungu Baba. Mange Kimambi akaja kuweka emoji za kulia kwa sababu kwamba kwani huyu jamaa alikuwa ni nani jamani? Kwa sababu kwamba jamani, mpaka nimetoa machozi maskini, bado yuko na sauti yake nzuri mashallah. Kwa sababu kwamba sio unga, kwamba sio unga dada, sisi tunaishi naye ndo tunamjua. Baada ya kupata ajali ndo akawa kama unavyomuona, lakini unga sio kweli, ni uvumi tu wa watu mitandaoni. Huyu naye ameleta wazo lake, anasema anakaa naye so alipataga ajali so akawa hivyo.
Alipata ajali ya
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba jamani, si mhusika mwenyewe kasema, angesema mwingine nisingeamini. Watu mnajaji kwa muonekano wake tu jamani, huenda ikawa ni kweli. Sasa kwamba na meno kang'oka da, walai maisha haya jamani, Mungu tu atusaidie.
Huyu hapa anasema kwamba kabisa, yani mimi simjuagi aliyeimba huu wimbo, ndo namjua leo na kufuatilia twafuatilia, aisee, inaumiza sana. Na wanaume waliomzalisha wachukuliwe hatua kama hawataki kulea watoto. Anasema yeye wamsaidie japo hata huko sober house. Anasema ila wawe wanamhudumia mpaka arudi kwenye hali yake ya mwanzo. Wanaume waliozaa naye, kazi kwenu jamani.